Jambazi, kila mwizi, hata kama uko na silaha gani, iwe ni kisu, iwe ni bunduki, wewe njoo, nitaikabidhi kwa serikali, nitaomba msamaha kwa Mungu na kwa serikali na utasamehewa. Ukibaki hapo, damu yako itadaiwa kwako wewe mwenyewe. Kimbia, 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 kimbia. Kila jambazi, kila mwizi, kila mkora, hata kama uliua mtu, kimbia. Msamaha wa damu ya Yesu Kristo ni bora kuliko msamaha wa serikali. Serikali itakusamehe, ukiiba tena utamaliza kwa jeneza. Yesu anakuita mara ya mwisho. Uko na nafasi ya kuishi tena. Kimbia, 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 kimbia. Mwizi, jambazi, nani, kimbia. Si lazima wapande hapa juu wote. Unaiba na dawa, wewe ni mwanamke, ni mwizi, unaibia watu kwa baa. Polisi hajabeba risasi bure. Tulia popote pale ulipo, tulia popote pale ulipo. Pige magoti hapo ulipo, au wapige magoti hapo, au wengine wabakie hapo, au wengine wabakie hapo tafadhali, au wengine wabakie hapo tafadhali. Nimeita wezi, jambazi wakimbie. Nyosha mikono yako juu. Semeni, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi ya uwizi, ujambazi na ukora. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi si mwizi, mimi sio jambazi, nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka na nimewekwa huru. Nyosha tu hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu na wabariki hawa. Hawa hakuna mwizi, hakuna jambazi, hakuna mkora hapa. Jinsi ambavyo tuliacha uzinzi, leo tumeokoka, ndivyo wote wametakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu umewasamehe na serikali pia imewasamehe. Vijana hawa hawatakufa kwa bunduki wala risasi, bali wamegeuka kuwa vijana wazuri na Yesu Kristo. Nyota yako ing'ae juu yao. In the name of I pray, decree and bless you. Amen. Yeyote aliye na silaha yake au wengine wakishuka, nipe hiyo silaha, iwe kisu iwe nini, we niregeshe. Yesu ya wazungu ya kweli. Sihubiri Yesu ambao anahubiriwa wazungu, nahubiri Yesu ambao anahubiriwa. Hakika Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya watakatifu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu alikuja kutafuta kutokea hapa kwa kanisa kuna challenges hapa.
Shuhuda, naomba ushuhuda kwa yale ambayo nimeweza kuwapitia na kuua na kufanya mambo maovu mbele za Bwana Yesu.
Ushuhuda. Uliua, uliua
Nilioa bibi akaweza kunikataa kwa yale mambo nilikuwa nafanya, kwa sababu lazima hata ningemuua na nikammalize.
ukamaliza,
Sikumumaliza, nilimwambia nitamuua na niweze kumteketeza mbele ya maisha yake.
ulifanya au kumuua,
Sikuweza kufanikiwa kumuua, lakini nimeua wengi, nimeua wengi,
umeua wengi, umeua kama watu wangapi?
nimeua kama watu 7.
Nani mwingine umeua? Nani umeua? Nani mwingine umeua?
Nimemuona hapa. Nimemuona hapa kwa shingo. Sijui ni kukatwa huyu tu mwenye kama ashai
Watu wa tano.
Watu watano.
Babu yangu mwenye amezaa mama na uchawi.
Ulimwendea uchawi,
Nilienda niliiba kiatu, alafu mwenye kiatu akaniroga na mimi nikapata
uliiba kiatu cha mtu, mwenye kiatu akakuroga, ukaenda kuua baba.
eh, eh, eh.
Nisikilize, Yesu alikuja kwa ajili ya watakatifu. Kanisa halijajengewa watakatifu. Kanisa ni mahali pa kuokoa na kubadilisha wabaya. Damu ya Yesu Kristo sio kwa ajili ya watakatifu, inageuza wabaya kuwa watakatifu. Nataka niwawekelee mkono mimi mwenyewe, Mungu aliyenijalia neema cha maisha. Bwana Yesu, may your grace be upon them. Bless and change their heart. Transform them and make them holy and righteous before you. Hakuna muuaji kati yao tena, bali hawa watu ni watu wazuri machoni pako. Kristo, ulikuja kwa ajili ya wabaya, wala sio kwa ajili ya wazuri. And you've healed them and healed their hearts and their spirits and their souls and their minds and their bodies. In Jesus' mighty name, I pray and bless you. Amen. Haya yake yote aniregeshe.
Hizo zina manga zangu za mboka. Za mboka hizo za katakata masol nini?
fanyia kazi. Hana anaifanyia kazi
Sol, inajua hiyo huwezi elewa.
za kudunga.
Lakini katakata za masol ndo nini mboka huko juu. Juu mimi niko downside. Mimi ni wa downside manze.
Mtumishi wa Mungu, hizi ni za kukata masoli za viatu kama kiatu yako
Naenda,
inakata kila kitu.
naomba tusimame. Bwana Yesu, I bless your sons and daughters. This is the current generation in our land.
Hakuna sheria itamshika na makosa gani?
This generation has turned unto thee, not to man. I bless Gen Zs in the name of Jesus Christ. I bless Gen Zs of Kenya in the name of Jesus. I bless you, our generation, in the name of Jesus. Utajulikana kwa wema na kwa uzuri, wala kwa ubaya, na nchi hii itoe matunda mazuri kwa ajili yenu. In Jesus' name. Amen. Naomba mteremke pale.
Kuza juu ya wizi, jana niliiba.
Jana ulipa
Jana niliiba. Popote niendapo mimi naiba. Kila mahali nafukuzwa. Naongea na watu wa familia hawataki kusikia maneno yangu.
mwanangu.
Sasa hivi nimekwama Nairobi.
Free. Mungu hubadilisha roho ya mtu. Walikuwanga majambazi, walikuwanga wezi. Tushuke kwanza, tushuke kwanza. Ulitoroka wapi?
Koti nikatoroka, nilishikwa sababu ya wizi. So wakati nilikuwa nirudi koti nikaepa huko nyumbani. Hadi wakati huu nikirudi huko wananitafuta wanirudishe jela. So nilikuwa nakuomba uniombee.
Hakuna mtu atakuingiza jela, mimi niko. Mtu mpe Yesu makofi mazuri. Wait, wait. Na washuke kwanza. Huyu alikuwaga na kesi, yule mwingine ndio hakuna kesi. Hakuna kesi. Umenisikia? Hakuna kesi. Wananisikia? Hakuna kesi. Anasikia hii sauti. Mtu mpe Yesu makofi mazuri. Nataka nifanye kitu hapa kwa haraka. Please. I want us to do something. Wengine watanidai na sitaki kudaiwa. Mtu anayemtolea Mungu, nyosha mikono yako juu. Mtu atanidai hapa pasa huku nipa nafasi ya kumtolea Mungu, ningetamani kumtolea Mungu kwenye